Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli safi! Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimepewa nafasi hii ili niweze kwanza kufanya utambulisho kwa wageni au washiriki tulionao katika mkutano huu, lakini pili niweze kutoa salamu fupi kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, nianze kwanza kwa kumtambulisha Mheshimiwa Dr. Bashiru Ally, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Pili nimtambulishe Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo, Waziri TAMISEMI. Nimtambulishe pia Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Habari, Vijana na Utamaduni na Michezo. Lakini nimtambulishe Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Mheshimiwa Mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimtambulishe Mwenyekiti wa chama mkoa wa Dar es Salaam. Niwatambulishe makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu walioko hapa. Nitambulishe kamati ya ulinzi na usalama, kamati ya usalama mkoa ikiongozwa na katibu tawala mkoa. Niwatambulishe viongozi wa dini, niwatambulishe waheshimiwa wakuu wa wilaya, nitambulishe kamati ya usalama wilaya, niwatambulishe makatibu tawala wa wilaya, niwatambulishe waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini vile vile naomba niwatambulishe wakurugenzi wa manispaa mbalimbali waliopo hapa, niwatambulishe waheshimiwa wabunge, kamati ya siasa ya mkoa, wawakilishi na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi waliopo hapa, wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, baada ya kufanya utambulisho huo, sasa naomba kwa ridhaa yako nitoe salamu fupi za wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam nachukua nafasi hii kukushukuru kwa kuendelea na ziara katika mkoa wetu kwa siku ya pili. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba tunafurahi unatembelea, lakini tunafarijika zaidi tunapopata nasaha na miongozo mbalimbali kutoka kwako. Wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakupenda sana na tunasema tunakuomba Mheshimiwa Rais, basi upatapo nafasi, pamoja wewe ni rais wa Tanzania nzima, lakini ukipata nafasi tunafurahika zaidi unapoweza kututembelea. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa salama. Hali ya usalama, ulinzi na usalama ni mzuri. Wananchi na mali zao wako salama kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie tu jiji letu ni salama na litaendelea kuwa salama. Mheshimiwa Rais, jambo kubwa katika ustawi wa jamii na maendeleo yoyote yanayopatikana ni pamoja na kuhakikisha kwamba wananchi wana afya bora. Mheshimiwa Rais, wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakushukuru sana kwa jitihada ulizofanya tangu ulipoingia madarakani. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani mkoa wetu ulikuwa una hospitali 7, lakini sasa una hospitali 11. Hizi ni hospitali za wilaya. Na hospitali moja, Mheshimiwa Rais, inapofika mwezi Mei mwaka huu, tunatarajia manispaa ya Temeke itajenga hospitali ya wilaya kwa fedha zake za ndani.
Katika hizi hospitali nne zilizojengwa, Mheshimiwa Rais, hospitali ya wilaya ya Kinondoni tumejenga vile vile kwa fedha za ndani, na hospitali nzuri na itakamilika mwezi wa tatu, itaanza kutoa huduma mwisho wa mwezi wa tatu, hii ikiwa ni pamoja na hospitali ya Ubungo ambayo ulitupatia fedha. Mheshimiwa Rais, mkoa wakati unaingia madarakani ulikuwa una vituo vya afya 8, sasa hivi una vituo vya afya 20. Ulikuwa una zahanati 94, lakini sasa hivi una zahanati 121. Upatikanaji wa dawa, Mheshimiwa Rais, ulikuwa asilimia 87, sasa hivi ni asilimia 94. Fedha za matumizi kwa hospitali tulikuwa tukipata bilioni 12.3 na sasa hivi unatuletea bilioni 18.6. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana kwa mapenzi makubwa ulionao katika wananchi wa mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, swala lingine ambalo ningependa nilizungumzie haraka ni swala la maendeleo. Maendeleo ni pamoja na upatikanaji wa umeme. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani mpaka sasa umeshaleta fedha trilioni 1.62 kwa ajili ya kuboresha huduma za umeme katika mkoa wa Dar es Salaam. Mwaka 2024 mahitaji ya umeme yalikuwa megawati 492 na sasa tuna megawati 584 ikiwa ni ongezeko la megawati 91. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa ongezeko la asilimia 18.4. Huwezi kupata maendeleo kwa wananchi pamoja na uwekezaji katika viwanda kama utakuwa una changamoto ya uwekezaji. Mheshimiwa Rais, kazi zinaendelea hivi sasa. Shirika letu la umeme TANESCO linaendelea na ukarabati na upanuzi wa substation na vituo mbalimbali takriban 24 ikiwa pamoja na kituo cha Mwongozo na kituo cha Luguruni. Tunafahamu kuna baadhi ya maeneo katika mkoa wetu yana changamoto za umeme. Shirika limefanya vizuri kupitia mradi wa REA, lakini Mheshimiwa Rais, kuna maeneo kama ya Pugu station, maeneo ya Mvuti na mengineyo, tayari inaanza mradi wa pre-urban ambao utaondoa changamoto yote ya umeme katika mkoa wa Dar es Salaam. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, ongezeko la watu ambao wameunganishwa umeme kwa kipindi hicho ni 261,000. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mapenzi haya. Tunaomba Mwenyezi Mungu akutie nguvu, usichoke, na kubwa zaidi haya unayofanya kwenye mkoa wetu Mheshimiwa Rais, tunaona yanafanyika katika mikoa yote Tanzania nzima. Tunaomba Mwenyezi Mungu akubariki sana, akupe afya njema, akuongezee hikima, na sisi tunasema tuko pamoja nawe, tutafanya kinalowezekana kuhakikisha tunafika safari ambayo unatuongoza, safari ya matarajio, matumaini kwa Tanzania wote. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante.
Asante, makofi mengi sana na vigelegele